College, the Ebonite Teachers College. Bless our staff and students, grant unity among us.
Naitwa Tedeus Njuu, ni mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya taasisi ya elimu Ebonite, ambapo leo tunayo mahafali ya 22 ambao wanafunzi 111 wamefuzu katika ngazi mbalimbali za ualimu. Wizara ya Elimu kwa ujumla tumepata cheti cha ubora kwa mara ya tatu mfululizo, kwa maana tangu 2010, 2012, 13 wanafunzi wetu wamekuwa na faulu kwa 100% wote, hawajawahi kufeli wanafunzi hata mmoja. Mwaka huu tumekuwa na wanafunzi ambao wameexcel, wamepata credit yani GPA 4 kuanzia point 4.3 mpaka 4.1, wote wamefaulu, lakini wanne ndio wamefaulu kwa kiwango kikubwa. Na tunatafakari tutalipeka kwenye bodi, lakini nimeshawaambia kwamba tutahakikisha kwamba angalau mwaka mmoja wa kwanza watasoma bure, lakini kama incentive, kama sijui niseme kama incentive, kama kichocheo cha kuwafanya waweze kufanya vizuri zaidi, ila michango mingine yote wataendelea kuichangia. Nimewaambia walimu kwamba wawapende watoto wao. Hao watoto wadogo maskini wanastahili wapendwe, wanastahili waonyeshwe mfano. Na ndio nikasema kwamba kuwapeleka watoto wadogo kwenye shule za boarding eti wakajifunze huko, tunajenga tabia au tabaka la watoto wakatili, kwa sababu unapokuwa na mtoto wako nyumbani akiudhiwa na mwenzake anakimbia kwa mama kulia, lakini anapokuwa hakuna mama wala baba anakimbilia wapi? Akitemewa mate na anatema, akipigwa naye anapigwa, aking'atwa naye anang'ata. Kwa sababu hiyo mimi nashauri kwamba watoto wadogo kwa kweli wasiachane na wazazi wao mapema, wanahitaji malezi na mapenzi ya watoto na mapenzi ya wazazi wao, endapo iwapo tunataka kwa kweli watoto wao waweze wakaishi vizuri. Hilo ni la kwanza hilo. Pili, nikashauri walimu kwamba wapende watoto wao, wawe na huruma kwa watoto wao, kwa maana watoto wadogo wale si wajinga, wanahitaji kuelekezwa, wawe na huruma, na wanaposhindwa mitihani mwalimu ajue kwamba ndiye yeye aliyeshindwa na sio wanafunzi wameshindwa ule mtihani. Alafu pia nikawaambia wakae nao, wacheze nao, wale nao, waimbe nao, watoto wacheke. Unapocheka unafanya wale watoto wanakuwa na hamu ya somo.
Kutoa vyeti kwa wahitimu 111. Kati ya hao wahitimu 11 ni wa daraja la 3A grade A teachers, 79 ni wahitimu wa mafunzo ya ualimu elimu awali ngazi ya cheti Early Childhood Development and Education, na 21 ni wahitimu wa mafunzo ya ualimu wa elimu awali ngazi ya diploma, Ordinary Diploma in Early Childhood Development and Education.
Jina naitwa Godwin Mtweve Yuda, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Baruti, lakini vile vile ni mwenyekiti wa usalama na ulinzi kwenye mtaa wetu wa Baruti. Kwa kweli nimefurahi sana na nafurahishwa na maendeleo ya chuo chetu ambacho kipo kwenye mtaa wetu, mtaa wa Baruti. Ni nadra sana kuona kuna vyuo vinafanya vizuri, lakini chuo chetu kimekuwa kinafanya vizuri siku zote. Kwanza nipongeze mkuu wa chuo, nipongeze vile vile bodi ya shule ya chuo kwa namna inavyofanya kazi vizuri na hata kufikia kufanya mahafali ya 12. Ni mara chache sana vyuo kufanya hivyo, vyuo vingi vimeshindwa kufanya hivyo na kufanikiwa hata kufungwa, lakini kichuo chetu kimekuwa cha mfano na kimekuwa kinatutia nguvu sana, hasa wana Baruti kwa namna kinavyofanya vizuri.